Dkt. Mpango ameyabainisha hayo jijini Dodoma katika hafla ya uzinduzi wa mchakato wa maandalizi ya kuandaa Dira ya Taifa ya mwaka 2050 ambayo itatoa maono na malengo ambayo taifa linataka kuyafikia kwa kipindi cha miaka 25 ijayo.
Ni maisha bora kwa kila Mtanzania. Pili, kudumisha amani, usalama na umoja katika nchi. Tatu, ni utawala bora. Nne, ni jamii iliyoelimika vyema na inayojifunza. Na tano, ni uchumi imara na shindani.
Aidha, Dkt. Mpango ameongeza kuwa ili kukabiliana na kero mbalimbali zinazoikabili nchi yetu ni vyema kama taifa kuzingatia yafuatayo.
Ni elimu, na hususan elimu ya sayansi, ufundi na ufundi stadi, utafiti na maendeleo na ubunifu, ili kukuza ujuzi na uwezo wa nguvu kazi ya taifa letu. Jambo la nne, kwa fikra yangu, ni namna gani tutavutia na kuasili teknolojia ili kukuza tija katika sekta zote za uzalishaji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Jambo la tano ni kubaini kiuhalisia rasilimali zote zitakazohitajika kuwezesha utekelezaji makini.
Awali, Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Mwigulu Nchemba ametumia fursa hiyo kutoa ufafanuzi juu ya utekelezaji wa dira iliyopita na mwelekeo wa dira ijayo kwa mustakabali wa nchi.
Baada ya utekelezaji wa dira, hapa tulipo sasa, hakuna kijiji kimoja kinachotokea wanafunzi wanamaliza darasa la saba wote na hakuna aliyechaguliwa. Imeshafutika kabisa. Kwa hiyo tumetoka upande mwingine na tukaenda upande mwingine kabisa.
Ripoti ni Hamis Wali wa ZBC.